Damu ni ahadi ya uhai na utajiri. Nahitaji kutoa kiumbe kilichopo tumboni mwa huyu binti kwa ajili ya kafara.
Mariam, mke wangu, mbona hujalala hadi sasa?
Mume wangu, nimeota ndoto mbaya sana, yaani hadi naogopa. Nimeota Bikabichi amenitokea, anataka kuharibu ujauzito wangu.
Mariam, mke wangu, hiyo ni ndoto tu na wala haiwezi kuwa kweli. Sio, umenielewa? Ndoto sio uhalisia wa maisha. Nadhani ni vyema tukalala sasa, usiku sana kama nilivyokuambia hapo awali. Tulale tafadhali, tulale basi.
Lakini wewe mume wangu unasema tu kwa sababu wewe hujaota. Yaani ungekuwa unaota ungekuwa unaogopa kama mimi. Mimi naogopa, sitaki kulala.
Hamna, achana na ndoto bwana, hebu tulale. Sawa, tulale basi. Lala mke wangu, lala basi, lala mke wangu, kuwa na amani, uko na mimi. Lala basi.
Hivi hiki ni nini? Ni jambo halisi au yalikuwa ni mawazo yangu tu? Ina maana yule binti hakuwa na mimba? Hmm? Yaani hana mimba yule binti? Hapana. Sasa itakuwaje kujinasibu kote kule mimi kwamba nimepatia, kumbe nimefeli? Haiwezekani. Nitajaribu namna.
Asante shoga yangu, maana nilikuwa na kiu. Ila sasa kilichonileta mwenzako, kila siku nikilala namuota Bikabichi ananitokea ndotoni, mara ananiambia nitajuta maisha yangu yote. Sasa nikawaza nitajuta nini?
We, umemwota mama Kabichi? Yule mama ni mchawi, tena ni gwiji lililoshindikana. Mtaa mzima wote wanamfahamu. Ni mchawi, sema tu kwa vile nyinyi ni wageni hamumfahamu, lakini ni mchawi. Na kama umemuota itakuwa ni kweli alifika nyumbani kwenu.
Mungu wangu, ina maana hichi ninachokiota ni kweli? Kwa hiyo inawezekana kweli wanakuja usiku.
Sina uhakika na hiyo ndoto yako, ila nahisi ni kweli, maana hiyo ndio michezo yake mama Kabichi.
Sawa, haina shida, ila mi hapa tena sikai, acha nimwahi shemeji yako, unajua mida hii ya kutoka kazini. Kwa hiyo ngoja nikampikie.
Haya, sawa, karibu tena shoga yangu.
Ehe, huu mguu unaouona ulikuwa nakuja kwako, afadhali nimekuona.
Aha. Unasema mguu huu ulikuwa wa kwangu, lakini wa kwako huo ujue. Sasa kilichokuwa kinakuleta nyumbani nini? Hebu niambie, maana umeshaniona hapa.
Hivi we bibi, unadhani huo uchawi uliokuwa nao unaweza ukaua hiki kiumbe kilichopo tumboni mwangu? Eh? Sasa kwa taarifa yako, sikiliza nikwambie, hii namba uliyoingia ni namba nyingine. Yaani hapa bendera chuma, mlingoti chuma.
Mtoto, mdomo kuwa na heshima.
Heshima? Heshima gani unayoizungumzia? Eh? Wewe una heshima? Ungekuwa na heshima, ungekuwa unakuja usiku majumbani mwa watu wamelala.
Wewe we binti, nasema tafadhali heshima ifuate mkondo wake. Sijui unanielewa?
Haya, unataka kuniloga? Haya, niloge mchana kweupe. Niloge mwanga mmoja wewe.
Hilo unasema wewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Ole wako ujaribu kufanya kitu chochote kile kibaya kwangu. Utanitambua mimi ndo nani.
Ameyakanyaga. Yaani huu ndio muda mwafaka ambao ilikuwa nausubiri. Si amesema ana kitu tumboni? Sasa majaribio yangu lazima yapate mwafaka wake. Chezea mimi yule hivi anijui hapa, kisha kanyaga mavi ya kuku. Atatibwa jira wakati hajaumia.
Ya, mke wangu, unajua nilikuwa natoa simu kwa ajili ya kukupigia. Ulikuwa wapi?
Samahani mume wangu kwa kutokupa taarifa. Nilienda kwa rafiki yangu mara moja.
Sawa, ulienda kwa rafiki yako. Hiyo ni nzuri, lakini wakati mwingine jitahidi ukiwa unaenda sehemu unanitumia hata ujumbe kama sio kunipigia. Naamini simu yako muda wote na ina message, lakini pia dakika hazikosekani. Sinaweka mwenyewe.
Sawa mume wangu.
Sijapenda, lakini pia wakati mwingine nikushauri, jitahidi marafiki zako wao ndio wanakuja, sio unaenda. Usiwe mzururaji. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Na hii ni kesi tukaimalize ndani.
Mizimu, mizimu, ninaomba mnisaidie kwa hili. Nipo tayari kutoa kafara kwa kiumbe kilichopo tumboni kwa mtu niliyomdhamiria, maana nyayo zake nimeshachota, mchanga ninao hapa. Mizimu, naomba mnisaidie, pokeeni mchanga huu.
Nilikuwa bado.
Kunywa tu, haina shida.
Wewe mwanamke, yaani mimi nataka unenepe mpaka upasuke mwaka huu. Unaelewa? Kula, yani kula. Mimi nataka unenepe vizuri kabisa. Na mchana nataka nikupeleke lunch kule mtawasumi. Nini? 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 Afadhali, afadhali.
Jirani, kuna nini?
Msikilize, tumbo.
Habari yangu. Kuna nini mama? Limeanza sasa hivi. Nyanyuka basi. Nyanyuka kidogo.
Hatulingani kelele, hatulingani ngati mapemba, angalingani ngelele ye. Ngati mapemba, angalingani ngelele ye. Ngati mapemba lilo ngondo malilo haya. Sasa naona kafara ya damu imeanza kukamilika, imeshakamilika. Yule mtoto mdogo tu hawezi kushindana na mimi, yaani hawezi kabisa. Anachongoka mdomo kake mbele yangu kunitisha mimi. Ndo nastuka basi, mimi ndo mama Kabichi, labda awe mwingine. Sasa nimeshamfanyia makusudi, tena nimefanya kiukweli ukweli, tuone yeye atanifanya nini mimi. Hawezi, hawezi, nasema hawezi. Kwanza hatulingani kelele ye, hatulingani ngati mapemba, hatulingani kelele ye, hatulingani ngati mapemba, hatulingani mimi na yeye, hatulingani ngati mapemba, hatulingani kabisa. Ataipata fresh.
Ndio dada.
Jirani, kiukweli mke wako yupo salama, lakini bahati mbaya mimba yake tayari imeshaharibika.
Mimba imeharibika?
Pole sana kwa hilo.
Asante. Sawa, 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 asante.
Nawashukuru mizimu yangu ya jadi kwa kunisaidia na kunihangaikia. Ninaahidi mbele ya kilinge hiki nitakitumikia hiki chama chetu kwa kadiri ya uwezo wangu na kutumia uwezo wangu ambao ninao, ili mradi hiki chama kiendelee. Mitano tena. Mariamu, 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 we ni mtoto mdogo sana kwangu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulikoroga, mwana kulinywa. Hakikisha hilo zege lisije likakugandia. Kama hautonitafuta basi jua utapata tabu katika maisha yako yote hapa duniani. Koma, mtoto mdogo sana wewe Mariamu, hata maziwa bado mdomoni hayajaacha kunuka. Pumbavu.